Haya, Shekhe, jibu zuri kweli kweli. Mimi nataka nifahamu ukweli ulio wazi kwenye taifa letu la Tanzania, kwenye taasisi za dini, wengi ambao wanasimamia taasisi hizi, wengi wao umri wao umekwenda, yani mpaka anapata nafasi ile pengine umri umekwenda sana. Lakini kwa Sheikh Samiri tunakuona mpaka umepata nafasi hii, kwa maana umerithi, umepata nafasi baada ya kifo cha Sheikh wetu Muhammad Abubakar Al-Burhani rahimahullah. Umepata ukiwa ungali bado, yani ungali kijana, na kusudia uko na yani kwa maana uko vizuri.
Ndio.
Ulilipokea vipi jambo hili baada ya kupokea nafasi hii? Lakini je, kwenye mtazamo wako ulihisi kwamba kweli unaweza kulisimamia jambo hili katika kulifanikisha?
Mimi bwana, kwa kweli Mwenyezi Mungu tu ndo anasaidia, kwa sababu asili ya kuwa katika nafasi hii ni kuwa naibu wa shekhe, lakini nilianza kuwa naibu wa shekhe nikiwa pale Shamsia. Nilichaguliwa kuwa naibu mudiri wa Shekhe Muhammad Abi Bakri kama mwaka mmoja na nusu hivi baada ya kufa Sheikh Muhammad Ayubu.
Ayubu.
Nilipoteuliwa nafasi ile, kwa kweli kuanzia mimi mwenyewe mpaka watu wote, hakuna aliyekuwa akiona kwamba huyu aweza kuwa naibu mudiri wa chuo kama kile. Na siku zote nawaambia watu, ningeshauriwa siku ile nisingekubali. Ningekataa kabisa kwamba shekhe hapana bwana. Lakini mashehe walikaa wakajadiliana huko.
Akasema hapana.
Nilipewa ishara tu siku moja Sheikh Muhammad Bakari kwamba bwana wewe wachunguzwa, wewe ukikaa jiangalie. Chunguzwa na nani? Polisi au nani?
Wewe jiangalie tu.
Lakini usiwe na wasiwasi, sio jambo baya. Sasa kumbe washehe walishapendekeza jina, lakini wakawa wanachunguza mwenendo wa kitabia, wanachunguza mwenendo wa kitaaluma mpaka mwisho wa siku nikaambiwa tusiondoke hapa bila kuaga.
Ndio.
Alafu matokeo yake nikakuta watu wanakusanywa, naambiwa jamani, hapa tumepata naibu mudiri ni huyu. Shika mdomo namna hii. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba hii ilikuwa ni matokeo ya uchaguzi ule, na wakati ule ilikuwa nina umri wa miaka 28.
Msikia, mashallah.
Nimepata nafasi hiyo nilikuwa na umri wa miaka 28. Na baada sasa ya kuanzisha Shamsil Maarifi tukafuata utaratibu ule ule, mudiri yule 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 akamchagua naibu yule yule.
Mashallah. Na tunafahamu kwamba mtu akishaelimika kama hivi pengine atasaidia nyumbani pia, anakusudia taaluma na mambo mengine kama hayo. Shekhe, kule nyumbani nakusudia asili sasa, una mchango gani katika kusaidia watu wa kule? Na tunafahamu kwamba pengine kijijini uelewa wa elimu baadhi ya mambo unakuwa ni mdogo kuliko huku mijini. Nafasi yako ni ipi katika kusaidia watu nyumbani? Kwanza ni wapi tafadhali?
Kijijini kwetu Ni Moa Mlalo.
Ni wapi? Ndio, mashallah.
Na pale bwana, katika vijiji tata ni kijiji hicho. Nataka kujua kama ni kijiji tata hapa tunapozungumza pale kuna kila taasisi unaijua ipo pale.
Ipo pale, ndio.
Kila taasisi unaijua kasoro Ahmadia tu, lakini zote zipo na zimeingia siku nyingi mno. Na alafu pale ilikuwa waalimu hawakai miaka ya nyuma. Nashuhudia mimi kwamba mzee wangu aliwahi kuleta mwalimu pale akaa nyumbani kwetu, lakini alikuja akaondoka kutokana na matatizo ya watu wa pale. Lakini alhamdulillah sasa hivi kuna kijana yetu ambaye tulimpeleka pale tukafungua tawi la Shamsil Maarifi. Kwanza kabla ya Shamsil Maarifi nilimshauri baba yangu baada ya kutoa ardhi yake wakfu wa msikiti, nikamshauri achukue kijana ambaye ni mwanafunzi wa mwanafunzi wa Shamsia, Ustadh Ahmad Shemakange. Ana kijana wake anaitwa Amiri. Mimi nilimwambia tu akaombe mwalimu pale ajesomesha msikitini kwetu pale, yaani msikiti wa jirani, sio wetu, wa jirani. Ingawaje wafu katoa mzee Sadiki, lakini sio wetu, ni wa jirani. Akawekwa kijana pale ikawa anasomesha, pakapatikana mwamko mzuri. Lakini baada ya kuwa tayari kuna Shamsil Maarifi, pia tumepeleka kijana ambaye amesoma hapa, yeye naye ana madrasa yake. Kwa hiyo pale kuna madrasa ya Shamsia ambayo iko nyumbani kwetu kabisa. Maana wale baada ya kumweka mwalimu ule, kwa sababu mwalimu katoka Shamsia, sasa sisi tulivyokuja Shamsil Maarifi hatukuona sababu ya kubadilisha mwalimu. Kwa hiyo sasa mwalimu yule wale wanapatumia kama kwao, yani ni tawi lao, jambo ambalo sisi hatugombani nalo. Lakini pia sasa tuna tawi la Shamsil Maarifi ambalo linakwenda vizuri sana. Na pia vijiji vya jirani sasa pale pia vimekuwa na matawi. Kuna sehemu inaitwa Dule, kutoka Moa unaingia Dule, Hiyo Dule nayo pia ilikuwa ni katika sehemu tata, lakini pale tuna walimu wawili, mmoja tawi, mmoja ni madrasa yake. Kuna sehemu inaitwa Mlesa, pia tuna tawi pale zuri sana, jana wanasoma vizuri sana. Alhasil ni kwamba sasa ile eneo limezungukwa na madarisi.